Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika. Bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 7 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila shaka tutazianzia huku Kinshasa ambapo wanajeshi wengi waendelea kufariki wakiwa jela. Kinachosababisha vifo hivyo, wengi wanaongea mambo tofauti kuhusu vifo hivyo. Huku Kinshasa, kanali mwingine ameweza kuiaga baada ya General Shikatende kuaga dunia.
Felix atatumaliza. Mwingine koloneli huyo anakufa, koloneli yote Mswahili. Tuko tunawaambia Felix iko na maki iko na jiinteresse na kuminimize Baswahili. Muangalie sasa, na huyo naye anakufa. Sikatende si tulimzika wa zone ya Fizi, mwingine huyu Chirimwami alikufa, Delphin Kahimbi alikufa, bote Baswahili yabo. Sikatende alikufa, mwingine koloneli wetu, bote ni Baswahili. Bakatange ndo tusiseme bagenerale kila siku banakufaka na bakoloneli. Muone ka Felix iko nataka kuminimize Baswahili. Bandugu yangu Baswahili bakwetu, mfungule macho, mutaishia na kwanza na bakoloneli na bagenerali. Kwani msikimbii tu mkuu mu M23 limwana limoya? Juu M23 AFC M23 iko napokea na generali wa wapi na Kasae na nani bwa bana ubaguzi wa rangi na kabila, lakini mjue kama Wakongomani tuko tunapoteza sasa sisi Waswahili tuko tunapoteza wajemedari wakubwa wa kijeshi wanaongea Kiswahili, tutaishia wapi? Felix anatumaliza yeye. Waswahili wako nyuma Felix. Eske mko na akili au mlirogwa na broza Kikasai? Mimi sijui kama Felix alibaroga, sijui nini.
Za mambre wetu mtoto wa territoire ya Shabunda, Colonel Moise Vunja Bikwazo, garso wa Kwansenga wa Nkuni ku 20 kilometre na Nyambembe, anakufa leo Kinshasa. Balimua mutrotire, banamufunga, banamupiga miti kubeba kwa hopitale busiku, anakufa leo. Banatuma image yake kwa Colonel Simba ya Pori, colonel wa Bazalendo, commandant secteur, ndo bananitumia image na ipublie mukikundi yote ya umoja wa Kigulube bamambre ya territoire ya Shabunda, muone tunapoteza kiana wetu. Alipata promotion wakati ya Raia Mutomboki, alikuwa mkikundi ya pauvre general juriste.
Ya hali hivyo ndivyo ilivyo. Huyo ni kanali aliyefariki huko Kinshasa. Habari zingine, watu tumeona, tumeshuhudia wanajeshi wengi wanaoingia Uvira kutoka Kalemi wakipitia kwa meli. Wanajeshi hao wengi wasema ya kwamba wanakuja kuingia kwenye front line ili waweze kupigana na kundi la M23 na Twirwaneho, lakini huyu raia anatuelezea mengi kuhusu wanajeshi hawa na kilichowaleta yeye baada ya kuongea na wamoja katika hawa wanajeshi.
Jambo jambo groupe ya habari za nyumbani, Nashukuru sana ndugu yangu Prince, maneno yenyewe uliongea ni mambo ya muhimu sana. Mie jana nilipitiwa sana kuwaambia, na unajua kama Mungu ana mpango wake, Mungu ako na lengo lake. Mimi jana sana toka hapa nyumbani najielekeza pale Kisemi Kalemie, tukakumbana na soda moya akaniambia kumbe yeye alinijuaka, mimi sikumjuaka, akaniita kuya ewa nije habari ya siku ushakatoka kule Side, ndio shaka kutoka Side, niko Tanganyika hapa ndo shaka vote sitarudiaka tena Side kufuatana na hali ya mafamilia kusongwa sana kijamaa, nikaona muki niishi hapa. Nikamuuliza sasa, hivi mnatoka huku mnaenda wapi? Asika tulikuwa ku
Hali hivyo ndivyo ilivyo. Yeye anatuelezea vile ameongea na mwanajeshi wa FARDC ambaye alikuwa huko Kalemie ana kwa ana.
Brassage kama wapi kule kama Kituna kama wapi, na hivi wanaenda kumisio Sud Kivu. Nikamuuliza sasa, mission yenu inalenga nini zaidi, mnaenda kufanya nini? Asi mission yetu selon na venye tuliambiliwa, mission yetu tunaenda désarmer bazalendo babunduki, twende tubadésarme bote masilaha juu M23 ipite ingie Tanganyika. M23 shakawia sana pale Bukavu na iko prévu ki bafike Tanganyika, ndo tunaenda fungula njia ya Uvira baingie Kalemie. Nikamuuliza eske normalement mwingiza adui na wale wengine wapigania pale ni Wakongomani, mwende mwingiza adui je? Asile ni makoro yao wenyewe walifanya na ni New York yenyewe walifanya Marekani. Il faut que yule president atimize ile malengo yao. Bora na sisi tulisikia sisi walisinyiki M23 itoke yende nani yende Rwanda. Je, itakuwa tena wao kwao kurudia kula sasa haitawezekana, ila accord ina M23 itarudia ni accord ya M23 ifike mpaka Tanganyika juu tangaze ile republique yao, ile republique East Africa maitangaze precisement Kalemie, Fizi ndio inazuia pale na Uvira, ndio maana hawafiki Kalemie. Na hivi na ikiwezekana tunaenda kamata William tumkamate na mikono na tumpeleke ile ndo habari. Kwa hiyo watoto wetu wao vigilant sana, bawe macho macho walale na wasilale kule kwenye wao juu kule mbele unaweza toka fuyo mwaka kubwa sana. Kwa hiyo ni pole sana na tuzidi sana kumaombi, tuzidi kumaombi, bajidistingue bao kwao na hapa venye. Nikamuuliza tena sasa, na mwe kabisa akili yenu inakomana juu mwende mudéfendre ile kaya Kabila akwe kuingia asepla yenye iko wako ndo hii vile venye tunaenda bazalendo batekala katikati kule mbele kuko M23, hapa katikati kuko Barundi, kisha bazalendo si tutakuwa nyuma ya bazalendo juu kule kukianza vita bataanza pigana na si tunabasukumia bote, batakuwa katikati, hakuna mwao kudéborder na bakimbie, tutabakamata na tutabaua. Kuona vitu saa ya ajabu, nilishangala sana jana. Kwa hiyo batoto yetu bawe vigilant kwa ile problème, bawe vigilant. Balipokea kabisa makuta karibia $500, tuliona na macho yetu bako na baliuza vitu ovyo, ingine makuta kupana saba soda ya Kabila. Ndo vile baba yangu, pole sana.
Haya, huyu ni mwananchi ambaye anatuelezea vile alivyoongea na wanajeshi hao. Hatujajua ya kwamba habari hizi ni kweli ama ni mambo ya raia yasiyokuwa na ukweli wowote.
Niko nawafuata kabisa bandugu, niko nawasikia,
Hali hivyo ndivyo ilivyo huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
niko nawasikia. Si munaona tushakuwa na problème na tuko na problème moya. Juu kisi namwambiaka chaque jour que faut tunakuwa na imiter na sie wengine pour que tukuwe natembea nabo mu rythme moya. C'est aussi Armandi. Tulifata Paul Kagame, niko na kusema rekima zai kusema kama si vita haiishi, si hatuko capable kutraquer FDLR, Yeye tu ataoka na kuwa niko na prendre ya charge, donc niko natuma tu RDF mu DRC pour que ibatraque je kuprotéger frontière yake. Sasa na sie nous etake Congolais, pourquoi na sie hatuyakamata ta décision kusema tuna sie tunda traquer RDF, donc M23 sie tunda itraquer Rwanda? Basha jitika gisi M23 inatokeaka Rwanda, gisi iko na majeshi yabo yenye nasumbuaka Congo. Pourquoi na sie hatuya prendre décision na sie ya kuturia Rwanda kusema kama na sie tuko na traquer ba rebelles wetu? Mais sasa sie tunaona kama ni kubembeleza tu watu na kusema vitu vyenye havina maana. Namna gani Paul Kagame anaweza kulancer kitu ya vile alors que basha signer na accord na Amérique? Donc pour montrer que lui c'est un homme, ni mtu mwenye anajiaminia na anajua kiko na lien, donc yeye haiko mara moja totalement contrôlé par les blancs, donc banamupaka tu naye kapwe kake. Alors que même les blancs banajua bien sana gisi Rwanda haiko ya Kagame, mais banajua que c'est un homme qui s'impose quand même. Donc communauté internationale nakuwa nakia revenir misa na masanctions ya communauté internationale ni za mukinywa, ni za mukinywa. Kuna wakati yenyewe wazalendo wanataka jirévolter, wanaingizana kule, mais les pro rwandais waanza sema kama no, mko naona nani communauté internationale tusanctionner hivi na hivi na hivi. Mbona hapa haibasanctionner? Hakuya kuwa na kitu après ile accord, na anaweza kurépéter kama tu kama vraiment FDLR haikuwe traqué, yeye tu majeshi yake kutoka na tuko tu nchi yetu, na anasema vraiment ni kitu yenye normalement inashangaisha, na sisi tungepashaka prendre ces mêmes mesures. Tunasema kama na sisi tushasho kwenye RDF, kwenye M23 iko natokea, na sisi tunaenda hayo. On devrait aussi avancer ce genre de choses bila kuwa napoteza sasa makuta kwenda signer vitu yenye havina maana. Sisi tunapendaka tuanzie ku 8e niveau, tunasahau deuxième niveau. Quelque part tunaona kama FARDC huku mu sud ya Lubero huku, ku position ya bazalendo ba Muhola nabo ile nishakuwa kitu tena yenye ina préoccuper FARDC na UPDF. Kweli hatukatale wale bazalendo, quelquefois biko nataka intéresser watu, mais tuko na information zimwazimwa kama si balikuwa vile attaqué quelque part, c'est la population qui les accusait d'être les ADF, donc ba égorgeurs. Il y a les gens qui s'appellent les ADF, des rebelles qui opèrent à Beni, donc dans le territoire de Beni et de Lubero. Sasa population ilikuwa na baaccuser tu pour que bakuwe traqué vile, en fait ile haita démoraliser watu wote na haita déstabiliser normalement population. Njo ile kitu yenye iko pale, parce que nous avons plusieurs coins là où les militaires et les vrais wazalendo opèrent dans les mêmes milieux et il n'y a pas les choses de s'entre-attaquer. Donc njo ile kabisa biko natumika mzuri, biko natumika na umoja. Juu ya nini wale wenye biko tu Muhola bale njo banafatiwa? Alors njo ile en fait ils sont soupçonnés depuis longtemps massacre ya kukatakata watu, nao wanakuwa kama usite. Hasa wale basiinquiéter watu kusema kama no le UPDF na FARDC nanja attaquer wazalendo, no, habatake wazalendo wote, biko na attaquer les soi-disant, donc benye biko koma maneno les on-dit. Mie siconfirmer kitu, mais c'est ça. Tushaka shuka masiri tere mamangolio mamangoloji pa kule, malezi mwazi moya kule kupita mamusenge kule senye kunakoka maopération za ADF. Donc ile mouvement yenye iko ku position ya Muhola njo inaoka constater kama ilifaa ile madégâts za kukatakata watu, donc il se déguise en ennemi. Njo ile kabisa watu biko na faire circuler ma message kusema kama no, basoda bananja attaquer bazalendo, mais hapana, basoda haiko biko na attaquer bazalendo, c'est faux. Population peke ndio kwa nachongea wale wenye biko kule kama wanakatakataka watu. Ah, c'est ça.
Naam, hali hivyo ndivyo ilivyo na sina la ziada hapa. Ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii asubuhi. Kwa hivyo na kutakia kila laheri, lakini hatujaenda bado, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa. Kwa hivyo kaa nasi na kukaa nasi, kama vile unavyojua njia ni ile ile, hakuna mabadiliko, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha we kama ni mgeni ama ni mwenyeji lakini bado hujaelewa njia ya kujiandikisha, ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo La alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa chako unachokitumia, simu ya mkono, laptop, iPad na kifaa kingine chochote unachokitumia. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.